Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Baba paroko wetu wa parokia hii ya Vwawa, lakini baba paroko msaidizi, mwenyekiti wetu wa parokia pamoja na viongozi wote wa parokia yetu hii, katibu tawala wetu wa mkoa, kamanda wetu pale wa jeshi la polisi, katibu tawala. Mimi awali yote niungane na katibu tawala wa mkoa kuwashukuru sana kwa mapokezi yenu ambayo umetupokea siku ya leo, kwa sababu mngeweza ilikuwa ni taarifa ya muda mfupi sana, na tunajua mna majukumu mengi sana, lakini mkatukubalia ombi letu na hatimaye mmetupokea leo hii asubuhi. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia sisi sote afya njema na hatimaye tumeweza kukutana siku hii ya leo. Mimi kwa majina naitwa Jabiri Omari Makame, ndiye mkuu wa mkoa wa Songwe ambaye miezi kama miwili iliyopita Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kibali cha Mwenyezi Mungu ilimpendeza aweze kuniteua nije kuungana nanyi katika jukumu la kuweza kuongoza mkoa wetu wa Songwe. Sasa tangu nimefika tulikuwa na majukumu kadhaa, tumeonana na makundi mbalimbali, lakini tukafanya ziara za kujitambulisha huko kwenye wilaya na halmashauri zote, lakini tumekuwa na ugeni wa hapa na pale, na hii ratiba kidogo tulikuwa tunaisogeza mbele, lakini naona baadhi ya mambo yalipopungua tukasema tuweze kuikamilisha hii ratiba ya kuweza kuwatembelea viongozi wetu nyewe wa dini kwa lengo la kuweza kwanza tuweze kufahamiana, nijitambulishe kwenu muweze kunifahamu, lakini hali kadhalika na mimi niweze kuwafahamu kwa sababu tumepewa jukumu hili la kuja kuongoza mkoa. Haina maana kwamba sisi ndio tuna maarifa yote, tuna majawabu yote na tuna uwezo kushinda watu wote wa mkoa wa Songwe. Jukumu la uongozi ni jukumu la pamoja. Sisi tumepewa tu dhamana tuweze kutangulia mbele, na katika kutekeleza jukumu hili maanake tunahitaji ushirikiano kutoka kwa wananchi wenzetu, kutoka kwa wadau, kutoka kwa viongozi wa dini, ukizingatia jukumu kubwa na la msingi ambalo mmekuwa mkilitekeleza la kuweza kutulea kiroho, na malezi yenu ndio ambayo yamekuwa yakisaidia sana kuweza kuiponya jamii, lakini tuna amani, tuna utulivu, ni kwa sababu watu wana hofu ya Mungu. Kama watu wasingekuwa na hofu ya Mungu, hata kama wanasiasa wakahubiri kuhusiana na amani kwa kiwango cha namna gani, amani haiwezi ikapatikana. Hii amani ambayo ipo, watu wanaogopa kufanya maovu, wanaogopa kumpiga mwenzake, anaogopa kumuua mwenzake, anaogopa kufanya hivi, ni kwa sababu ya hofu ya Mungu waliokuwa nayo ndani yao, na kazi hiyo inafanywa nanyi viongozi wa dini. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuweza kuwashukuru sana, kuweza kuwashukuru kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya katika mkoa wetu wa Songwe na katika parokia hii ya Vwawa. Na kufahamiana kwetu huku ndiko ambapo kutaweza kusaidia kuweza kudumisha mashirikiano na mshikamano miongoni mwetu. Pale ambapo tuna jambo sisi kama serikali, basi tutakuwa ni rahisi kuweza kubisha hodi kwenu, kuweza kuwaomba ushirikiano wenu. Lakini pale ambapo kanisa lina jambo ambalo linahitaji ushiriki wa serikali, kwa sababu tayari tumeshatengeneza mahusiano hayo, tumeshatengeneza urafiki, basi inakuwa ni rahisi kuweza pia kuwasiliana na kuweza kushirikishana. Lakini hali kadhalika kama nilivyosema kwamba jukumu hili la uongozi ni jukumu la pamoja. Vile vile mnapoona changamoto, maanake mnaishi na jamii huku, mnakutana na watu wengi, mnapoona changamoto na mkajua changamoto hii ni jukumu la serikali, basi mimi niombe sana wakati wote, muda wote, iwe usiku, iwe mchana, iwe asubuhi, namba yangu ya simu nitawaachia hapa. Kuna jambo la kushauri, kuna jambo la kuweza kulirekebisha, basi wakati wote mtushauri kwamba kuna jambo hili tumeliona, na nadhani mkilifanyia kazi mapema, basi litatusaidia zaidi. Kwa hiyo tunawategemea sana tuweze kupata ushirikiano kutoka kwenu. Lakini pia kama ambavyo katibu tawala na Wilaya na mkoa walivyozungumza, tuwashukuru sana, kushirikiana sana katika ziara ya Mheshimiwa Rais. Maombi yenu ambayo mlitupatia, kibali chenu ambacho mlitupatia na sala ambazo mlitupatia zilisaidia sana kuweza kufanya shughuli zetu kwa amani, kwa utulivu, na watu wakarejea kule walipotoka kwa amani. Kwetu washukuru sana kwa ushirikiano wenu ambao mmeutoa, na kwa niaba ya serikali tunawashukuru sana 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 kwa ushiriki wenu ambao mmekuwa mmeutoa. Lakini hali kadhalika, Baba Paroko, mimi niendelee kuomba kwamba tuendelee kudumisha ushirikiano na tuendelee kuwaomba tuendelee kushirikiana na katika majukumu ya kuweza kujenga mkoa wetu wa Songwe. Mkoa wetu wa Songwe ni mchanga, na ili tuweze kusogeza maendeleo, manake tunahitaji ushirikiano wa wadau wote. Kwa nafasi yenu, mna nafasi kubwa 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 sana. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwaomba ushirikiano kwa ajili ya kuweza kujenga mkoa wetu huu wa Songwe.